My husband alikuwa ameshika kamera simu, anampiga picha.
Mm. Mm.
So alikuwa amevaa nguo tu zote vizuri, akamwambia kaa vizuri nikupige picha. Akampiga picha. Akamwambia okay, toa top. Msichana akatoa top akampiga. Toa trouser akatoa. So msichana akakuja akabaki na bra na panty peke yake. Akamwambia toe bra. Akatoa bra akapigwa picha. So akafika kwa panty ndio mimi nikamshautia nikamwambia we, hauoni kama mwanamume anakuchezea? Why is he telling you utoe nguo na unatoa pia akikupiga picha?
Mm.
Are you not even afraid hizi picha zako anaweza kwa mtandao?
Mm.
Nikamtolea ukali nikamwambia toka hapa haraka, toka hapa haraka.
Mm.
The girl akachukua nguo zake akakimbia akaenda bed.
Sasa nikaleta, si niko na kienyeji mwingine sasa ndio niko naye hapo.
Mm.
So mahali penye mama sisi tujiblame pia eh. Mara nyingi sijui nini hutusumbua. I blamed myself eh.
Mm. Mm.
Nikajiambia through talking to friends they are like, oh, unajua bwana hufai kuwa close na house girl and all that nini na nini. Nikadecide sasa huyu hata iserve bwanangu, huyu hata bwanangu atakuwa na namba yake na atakuwa na namba ya bwanangu.
Mm.
So I told my husband, you will not have this girl's number. If you need anything from her, maybe siko, umekuja na siko, call me, I will call her to open the gate for you. Ama unataka kitu akutafutie kwa hii nyumba na hujui penye iko, call me, I will call her akutafutie.
Mm. Yeah. Of which ni ngumu sana.
Yes.
Mm.
But sitaki simu zenu. Utakuwa na namba yake.
Mm.
Okay, you can address her mkiwa hapa, but namba ya simu sioni kama unahitaji because you don't stay.
Mm.
But sitaki simu zenu. Utakuwa na namba yake.
Mm.
Okay, you can address her mkiwa hapa, but namba ya simu sioni kama unahitaji because you don't stay here.
Mm.
Mnapigana simu mkitafutana nini?
Mm.
Unaona? So I didn't see the need ya kuwa na namba yake. Nikamwambia, akaniambia it's okay, ni sawa, haina shida. Haya, msichana pia sikuwahi kumpea namba ya huyu jamaa.
Mm.
Aya, nikamwambia msichana kama siko, tuseme Saturday amekuja, mimi niko job. Ukipika chakula eka pale kwa dining table, atakuja kuchukua mwenyewe chakula ajiserve. Don't serve him.
Mm.
Ni sawa?
Mm.
Msichana akaniambia ni sawa. Tukaachia at that. I serve my husband myself. Chakula yake sometimes nitapika ama kama nimechelewa, juu sasa niko na duka Tasia, sometimes nitoka kazi inabidi niende Tasia niende angalie msichana wa duka pia na anauza aje and all that stock na kila kitu.
Mm.
Napitia kwa then nakuja kwa nyumba. Aya, nikakaa. So this one nili dream. My name is Ann, but najulikana kama Blessed Ayuma kama majina yangu ya usanii because I'm a gospel worshipper.
I dreamt. Mm. Mm.
Yeah, so those are my names.
Mm.
My journey, I can start maybe my journey from childhood. So I was born in Western Kenya. I grew up from my mother's side. My dad and my mom never got married. They were just boyfriend and girlfriend. And so I'm a product of that relationship. Unfortunately, they never got married. So I stayed with my mother's mom, that is my grandmother, for some time until I was in class 4, 5 there. That's when my dad took me to Mombasa to stay with him and my stepmom. So I was raised with my dad and my stepmom, who has been a good mom to me, who raised me well. So I stayed with